Kwa kweli kwa kuangalia angalizo kubwa la kwa kulingana na uongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu Ali Mohamed Shein, kulingana na toka uchaguzi wake wa awamu ya mwanzo na hii awamu ya pili tunakwenda vizuri, na hasa kwenda vizuri kwake tunakwenda tufano tukichukulia katika sehemu ya kielimu. Kwa kweli ndani ya Zanzibar hii Unguja na Pemba tayari elimu imekuwa imepanda, kwa sababu ameweza kusimamia masuala ya vyuo, ameweza kusimamia masuala ya mikopo, ameweza kusimamia fursa mbalimbali za kwa wenye uwezo waweze kujiendeleza. Lakini pia Mheshimiwa Rais huyu katika miundombinu ya kijamii kama barabara, kwa kweli asilimia kubwa maeneo mengi yalikuwa hayana barabara, lakini sasa hivi tayari tumeyaona si kwa kuhadisiwa, ni kwa macho kabisa. Kama kwetu huku wilaya ya Kati tunaweza kuangalia kama barabara ilikuwepo ya Jendele kwenda Unguja Ukuu ambayo ilikuwa ni kilio, lakini kuna barabara mfano za Bambi, kuna barabara za Umbuji, kuna barabara ndogo ndogo za Fusi nazo zimepitia katika mambo ya miradi. Kwa kweli yeye ni msimamizi na yeye ndio mwelekezaji wa wasimamizi wale, inafika hatua nzuri. Lakini hata katika fursa za kilimo, pembejeo na vifaa vingine, mambo ya mbolea na madawa yamepunguzwa mpaka bei, na fursa zipo tu za wakati gani mtu alime na mambo mengine. Ukaja kwa mambo ya jamii ambayo wazee tayari ameweza kuwajali, ambayo ni Kitanzania inaambua ni nchi ya mwanzo kufanya hivi, ni kitu ambacho hakikufanywa na marais wengi. Yeye ameweza kukisimamia na amekiratibu vizuri kupitia mawilaya na hatimaye wazee wanafaidika. Ni kwa kweli vitu vingi ambayo ni tumepata kwake yeye kutoka kwa kiongozi kwa awamu zote mbili hizi.